Siku za hivi karibuni bwana, kumekuwa na mjadala mzito kuhusu Chiefgodlove baada ya kauli yake ya kujilinganisha na Don Jazzy. Chief bwana amekuwa akijifananisha na tajiri huyo wa Mavin Records kwa namna anavyoingia mtaani kusaka vipaji na kuwapa nafasi vijana maskini. Don Jazzy anajulikana huko Nigeria kwa kukuza mastaa wengi kama vile Rema na Ayra Starr. Kwa upande wake, Chiefgodlove amekuwa akijaribu kuleta mfumo huo hapa nchini Tanzania, akitumia ofisi zake na ushawishi wake kuonesha kuwa yeye ni zaidi ya meneja, yaani ni godfather wa mziki. Staili yake ya mavazi na namna anavyojitangaza inazidi kuleta taswira hiyo ya udon, au sio bwana? Lakini je, amefikia hiyo level mpaka kujilinganisha na mtu kama Don Jazzy? Wabongo kama kawaida yao, wengine wanampongeza kwa kusaidia vijana, wakosoaji nao wamo wakisema kufanana na Don Jazzy sio tu kuvaa suti au kugawa pesa, bali ni kutengeneza mfumo wa kibiashara unaodumu duniani. Hata hivyo, Chiefgodlove anaonekana kutoyumbishwa na maneno ya watu na anaendelea kupambania kombe kama kawa kama dawize. Swali kwako wewe mwana Big Bongo TV, je, wewe unamwonaje Chiefgodlove? Dondosha komenti yako hapo kupitia comment section, lakini pia usahau subscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time.